Kwanza pole kwa msiba, na ningependa kufahamu jina lako unaitwa nani?
Asante, jina langu naitwa Felista Deusi, ni mfanyakazi wa Shingli.
Tukio hili ambalo limesababisha kukatisha uhai wa bosi wako hapa, siku ya tukio ilikuwaje?
Siku ya tukio natokea, sisi hatukuwepo, maana huwa sisi tunafanya kazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 tunaondoka nyumbani. Siku ya Ijumaa ilikuwa tarehe 15, tuliondoka hapa saa 12 tukamwacha bosi wetu mzima tu vizuri tu tukaondoka. Kwa hiyo taarifa za msiba tumekutana nazo asubuhi baada ya kufika hapa kazini.
Ilikuwaje asubuhi?
Asubuhi tuliingia, maana watu tunafika mmoja mmoja, kila mtu anakuja kulingana na muda ambao unakuwa upo, ambao huwa kuna muda wa mwisho wa kuingia kazini. Kwa hiyo kila mtu anaingia kwa muda uliopangwa, lakini kabla ya kazi watu tunafika pale, tunaingia, tuna saini. Kwa mimi nilivyofika, nimeingia, yaani kuna hali nikaiona kama vile haiko sawa. Nikafika nikasaini, nikaenda kubadilisha nguo. Sasa kadri wenzetu walivyokuwa wanaendelea kuja, nikaanza kusikia, jamani, mbona bosi haonekani? Wamasai hawaonekani, walinzi, kwani vipi? Sasa ndo tukaanza kuulizana wote, mara huku mara huku. Kwa kweli kaka, kuna taharuki fulani hivi, tukawa hatuelewi, na sio kawaida ya bosi ufike usimkute yuko nje hapo. So kweli. Basi baadaye kuna yule mwenzie bosi mwingine naye anayemsaidiaga, naye sasa akawa naye haelewi. Kwa hiyo kulingana kidogo yeye lugha ya Kiswahili haijaijua vizuri, kwa hiyo alikuwa tu anatuhimiza kwa ishara kwamba tuzunguke tu tumtafute bosi humu humu, maana simu yake ilikuwepo. Kwa hiyo akawa tu naye sijui ni hisia sijui ni nini, akawa anatuambia tu zungukeni zungukeni. Kwa hiyo tukaanza kuzunguka sasa maeneo ya humu, wengine tukagawanyika huku kwenye kuna magodauni huku ya kuweka nanili mizigo. Sasa ndo katika kuzunguka zunguka kuna wenzetu wawili ndo wakapita huku nyuma, kuna mtaro hapo nyuma, ndo wakaanza kupiga kelele, wasema jamani, bosi huyu huku. Basi ndo kwenda tunamkuta, ndo hivyo.
Na wakati unapiga kelele na nyinyi mlivyokwenda kukimbilia, mlikuta hali ikoje?
Tulikuta yuko kwenye mtaro, yaani tulikuta kwenye mtaro, ule mtaro una maji. Kwa hiyo hatuwezi kufanya chochote, yani tuliishia tu kuchanganyikiwa. Kwani tulishangaa tu, yani kitu cha ajabu, hatujategemea. Kwa hiyo kila mtu aliingiwa na hofu. Basi
Kulikuwa hakuna dalili yoyote kuonyesha kwamba labda kuna tukio lilitendeka mpaka yeye akaingia kwenye huo mtaro?
Hapana, kwa kweli hatukuweza kujua chochote, maana sisi tulichoambulia tu kumkuta yuko mle ndani ya mtaro.
Na baada ya hapo mlifanya nini kama wafanyakazi?
Nanili sisi wafanyakazi, maana tulikuwa ni vilio nini, kwa hiyo tuliwasubiria viongozi wetu walivyofika, maana wengine walikuwa hawapo. Wakafika pale, basi tukazi na wenyewe pia wakasubiri mamlaka zinazohusika zije zifanye kazi yake.
Pole sana.
Asante.
Wewe umefanya kazi hapa kwa muda gani?
Mi hapa muda wa miaka 4 huu wa tano.
Na kipindi hicho chote mkiwa mnafanya na bosi wenu huyo huyo?
Ndio.
Kwa upande wako alikuwa ni kiongozi wa namna gani hapa kazini, mkiwa mnaingia, utendaji wake wa kazi, ushirikiano wake yeye na wafanyakazi, na experience ya miaka yako 4 ambayo umekuwepo hapa?
Bosi wetu alikuwa ni mtu mzuri sana. Alikuwa ni mtu, yani alikuwa ni baba, alikuwa bosi, alikuwa baba, afu pia alikuwa rafiki kwetu sisi wafanyakazi. Tulishirikiana naye kwenye shida, kwenye raha, tulifurahi, tulicheka, tulitaniana. Yaani kwa kweli alikuwa ni mtu mzuri sana na inatuuma sana.
Ni tukio gani ambalo wewe aliwezi kukutoka kwenye moyo wako, kwa maana unasema japo ametangulia mbele ya haki kwa tukio hili baya, lakini kwako amechora alama kwenye karia ya maisha yako?
Tukio ambalo amelifanya kwa mara ya mwisho ambalo mimi labda mpaka sasa hivi na kumbukumbu nalo ilikuwa ni mwaka mpya wao wa China. Tulijichanga kama wafanyakazi, tukanunua keki, tukamfanya kama kumsurprise. Kwa bosi akafurahi, tukakata pale keki, akatulisha wafanyakazi, akatushukuru, akasema asante. Basi.
Neno lako kwa tukio hili ambalo limesababisha kifo chake, ambapo inadaiwa walinzi ambao wanatajwa wa Masai ndio wanaotuhumiwa kutekeleza tukio hili kama mfanyakazi, ni lipi?
Naweza kusema kwanza tukio sisi kama sisi wafanyakazi limetuathiri sana. Hapa tulipo hatuelewi hatima ya kazi yetu ni nini. Na kitu kingine kwa kweli, mtu unapokuwa unapewa kazi sehemu au mtu anakuajiri, basi tuwe watu tuwe na hofu ya Mungu. Vitu vidogo visipelekee kutoa maisha ya mtu. Unajiangalia wewe leo umefanya kitu, lakini hujui nyuma ya huyo mtu uliyemfanyia kitu kuna watu wangapi wanaomtegemea yule mtu.
Jeshi la Polisi Kanda Maalum Dar es Salaam limetoa taarifa kwa umma kuwa Mei 16 mwaka 2026 majira ya usiku eneo la Mabibo Ubungo, Dar es Salaam, mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Baozangie mwenye umri wa miaka 50, raia wa China, mmiliki wa kiwanda cha kuchakata chupa Shili, alishambuliwa na walinzi binafsi wa kiwanda chake na kupelekea kifo chake. Upelelezi wa tukio hili unaendelea ili watuhumiwa wachukuliwe hatua zaidi kali za kisheria. Imetolewa na Kamanda Kanda Maalum ya Polisi Dar es Salaam Mei 19 mwaka 2026.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.